Changamoto ni lazima kwa maisha. Ukikosa chakula unaanza kulia, kucomplain. Kukosa tu pesa kwa mfuko unaanza kucomplain. Bado na uhai baba, unakuja kupigwa, ukuja kudungwa na miba, miba za maisha, utakuja kuchomeka na maisha. Peter Salasya maisha yake imekuwa na changamoto, lakini kwa bidii yenye alikuwa nayo, kwa azimio alikuwa nayo, saini MP. Nyumba yake ukiona nyumba alikuwa anaishi, ndiye akaenda kwa hiyo bati, ndiye akakuja kwa hizi ghorofa amejenga, ni bidii. Kwani wewe ni nani? Ama wewe ni paka wa duka? Kitaka ya maziwa unapewa, ukitaka nini unapewa, biscuit unapewa. Maisha lazima kuwe na history. Wewe unaguswa tu kidogo tayari ushatoroka. Hao wenye unaona wametajirika hao, uliza behind the scene. Raila akikuelezea ile changamoto amepitia huwezi. Ruto president wa Kenya saa hii, president of Kenya akikuelezea maisha yenye amepitia huwezi amini. Kuna soft life. Soft life enda Kawangware hawezi wa kupiga ngeta la wananga maisha. Within one year alishapigwa risasi amekufa. Siri yako weka kwa roho yako. Hii mambo ya habari yako umeanza history ya maisha. Hiyo ni salamu. Salamu ni kuamkiana. Kuwe kubaya kuwe kuzuri ni njema. Utokako kuzuri, na pengine hakuna chakula huko nyumbani, unadaiwa rent, umefungua nyumba, ambia Mungu peke yake. Umewachilia mdomo kama nyuma ya punda. Binadamu yeyote ukimwambia weakness yako ndio inakuwa matusi yako. Ingekuwa anataka maisha haraka angeingia cult pia. Ukiangalia maisha yenye Ruto amepitia na bibi yake Rachel, akajenga nyumba mpaka akajenga hii ya bati, ndiye akawa na hizi mali zote, amepitia chain by chain. Ukiangalia maisha ya Raila, wewe unataka kuwa tu straight kama radi, utapigwa na radi ya maisha, utakufa kabla hujaenjoy maisha. Kwani wewe ni nani? Ama wewe ni paka wa duka? Kitaka ya maziwa unapewa, ukitaka nini unapewa, biscuit unapewa. Maisha lazima kuwe na history. Wewe unaguswa tu kidogo tayari ushatoroka. Kidogo tu umeanza kulia venye unateseka. Kidogo tu unalia venye Mungu amekusahau. Maisha ya saa hii lazima ukuwe na history. Kuna wale wako na history ya maisha wengi, na hao wenye unaona wametajirika hao, uliza behind the scene, utatoroka mbio. Maisha lazima mtu akuwe na history. Hii mambo ya unaguswa tu kidogo tu hivi kidogo, ngojea ukiwa bado na uhai baba, unakuja kupigwa, ukuja kudungwa na miba, miba za maisha, utakuja kuchomeka na maisha, ndio baadaye uanze sasa kunawiri. Kumbuka hao wote wenye unaona hao wametajirika, watu wako na pesa, history yao wakikufuatilia history mahali wamepita, wamekanyagwa. Wacha hii yako ukiguswa tu, ukikosa chakula unaanza kulia, kucomplain, kukosa tu pesa kwa mfuko unaanza kucomplain, kukosa tu mahitaji kidogo. Sikia, watu wanapitia changamoto ndugu yangu. Raila akikuelezea ile changamoto amepitia huwezi. Ruto president wa Kenya saa hii, president of Kenya akikuelezea maisha yenye amepitia huwezi amini. Ndio maana maisha yote lazima ukuwe na history. Kwa maisha yako lazima ukuwe na history ya maisha. Hakuna soft life. Soft life enda Kawangware hawezi wa kupiga ngeta la wananga maisha. Within one year alishapigwa risasi amekufa. Ndio maana maisha enda nayo polepole vile inaenda. Don't fake, ever try to fake life. Enda vile maisha inasema. We kidogo tu umeshaguzwa, kidogo tu umeguzwa, hauna kazi, unaanza kucomplain, una complainia kila mtu. Na acha nikwambie siri yako weka kwa roho yako. Hii mambo ya habari yako umeanza history ya maisha. Hiyo ni salamu. Salamu ni kuamkiana, kuwe kubaya kuwe kuzuri ni njema. Utokako kuzuri, na pengine hakuna chakula huko nyumbani, unadaiwa rent, umefungua nyumba, ambia Mungu peke yake. Binadamu atakuchekelea sababu wewe mdomo wako umewachilia mdomo kama nyuma ya punda, ikitaka inahara. Sasa unahara maneno. Na wacha nikwambie, binadamu yeyote ukimwambia weakness yako ndio inakuwa matusi yako. Ona akina dada wenye wameolewa na bwana mmoja, bwana mmoja, bibi wawili, ugomvi haianze hapo hapo. Mke mwenza anamwambia mwenzake siri zote, akidhani anaambia Mungu atakaa nazo siri. Hata siku hizi pastor akai na siri, daktari akai na siri, mtoto peke yake ndiye ako na siri peke yake.
Ndio tunaamini. Unamwaminiaje mke mwenza anakuambia ABCD? Unamwambia weakness zote za kwenu, unamwelezea vile mmelelewa mpaka juu, naye anatengeneza matusi kuanzia juu hadi chini. Hivyo ndo maisha iko. Ukipitia changamoto yote, don't tell anybody, tell only God who brought you here. Hakuna mwenye alikuandikia message ukuje. Mungu ndiye alikuwa na sababu kuje. Hakuna aliyekuandikia barua eti sasa Bwana Onyango, Wepukhulu, sasa Kinuthia, sasa ni wakati wako kuteremsha. Hakuna. Uliteremuka mwenyewe, uliteremshwa na Mungu. Ambia siri zako Mungu. Wewe sasa umepigwa tu, umekanyaga miba kidogo, umeumia, Bwana amekupiga, umeenda umwambia jirani. Umelala njaa kwa nyumba yako, umeanza kutangaza venye bwana yako ni legevu, ni mvivu. Wewe unajua changamoto zenye bwanako anapitia. Nyinyi ndio mnapea depression. Changamoto za maisha zisikufanye uanze kuteseka, uanze kumshukuru Mungu. Biblia straight tunaenda kwa huyu jamaa alikuwa anateseka kwenye Biblia, anaitwa huyu wa vidonda, Ayubu. Sio Ayubu Sabula, Ayubu. Aliteseka hadi bibi yake akamwambia umshukuru Mungu, mtukane Mungu, kufi mapema. Lakini alikaa na nini? Alikaa na uvumilivu. Maisha ni kuvumilia. Maisha lazima ukuwe na history. Utaambia nini watu? Lazima ukuwe na history kwa maisha. Lazima ukuwe na history, utakuwa naambia watu, nikikumbuka vile nilikuwa nalala njaa, saa hii nakula, siwezi mwaga chakula. Nikikumbuka venye nilikuwa nateseka, natembea kutoka hapa Kawangware hadi town mguu na nakimbia, hii gari yangu siwezi nyima watu lift. Sababu nini? Unakumbuka. Lazima changamoto zingine Mungu anakuwekanga ndio ukuwe na history ya maisha. Usidharau wenzako. Changamoto kidogo umeanza kulia. Pitia hizo changamoto. Kuna watu wanapitia changamoto mingi. Ukipiga na mwenzako story, angalia ile group unapigia. Kuna mwenye unampigia story, unamwambia ya kwako, na kumbe hana lolote la kusaidia, ana create matusi kwako. Baadaye ya kusaidia, ingekuwa mimi haungekuwa pale huko. Hiyo ni matusi. Mtu ukimwelezea ABCD naye sasa nakumalizia mpaka Z, unasema at least hii yangu kuliko ya nani. Maisha lazima kuwa na history. Hawa watu wote wameomoka, wako wapi? Wako majuu. Walifunga mdomo, wakaachilia roho kwa Mungu, imani wakaeka. Usikufe roho. Mi mwenyewe sijakufa roho. I have 3 channels na hazisongi, lakini nang'ang'ana nazo, siku moja zitasonga. Niko na Dan Mwene, iko na 3000, bado iko tu vile vile imekwama. Niko na Dan wa Busia, hii inasonga polepole. Niko na Ratili TV, Ratili TV ile ya news niko nayo. Lakini hizo na ambition niko nazo. Siwezi kufa roho sababu hizi hazisongi, nitang'ang'ana nazo hizo. Sasa hii mko mnaona Dan Mwene. Mimi ndio Dan Mwene. Niko na hizo channel zote, Ratili TV, Dan Mwene, Dan wa Busia na zingine bado ziko. Lakini hizo ndio major zinategemea. Na hazijasonga na siwezi kufa roho. Ruto akikuelezea ile mahali amepitia, ile mashimo hizi na mamiba amekanyaga, angekuwa mtu wa kutaka soft life angeendea. Ndio napata saa hii kudungwa tu mamiba, vijana mmeanza kujoin ma Illuminati, vijana mmeanza kuingia Freemason, vijana mmeanza kuingia macult because changamoto za maisha. Utaenda hizo cult, ukishafika kwa hizo cults utoe watu wenu wote kafara, uue watu wenu wote, ubaki peke yako. Wadai sasa wewe ndio last, utakufa mapema. Na hakunanga cha rahisi cha kukula kwa muda. Ona example ya hawa wezi, hawa vijana wezi hawananga amani kwa nyumba, hawana starehe. Sababu anajishuku kuna askari ananitafuta, anashuku kuna mtu bila anatafuta. Maisha ni kung'ang'ana, maisha ni kuumia. Ole wako mwenye uko na bahati, wazazi wako walikuachia urithi, wazazi wako wana pesa, unakula kama paka ya duka, hauna stress, unakaa mtoto mdogo amezaliwa juzi, yani hauna stress. Tumia hiyo nafasi kunufaishia familia yako baadaye in future saving. We mwenyewe uko hapa, maisha imekulemea, unaenda kutangaza nje venye maisha kulemea, unaanza kuingia kwa evil activities because umedunga na miba. Raila kukuelezea zile changamoto amepitia hadi saa hii, unaweza shangaa.
Eric Omondi, president of the comedian, akikuelezea zile maisha amefikia mpaka saa hii, unaweza shangaa. Lakini wewe kwa kudungwa tu miba umeanza umetangaza dunia mzima, karibu ununulie bro, TV station utangaze. Unaenda umecreate matusi, hauna amani kwa plot. Wacha nikwambie, ile kidogo uko nayo kwa bidii yako, kwa jasho yako, si ya kulazimisha. Riziki hailazimishwi. Riziki inakuja kwa bahati yake, inakuja kwa muda. Wewe mwenyewe unataka utarajie wa haraka, sababu umedungwa na biba. Dungwa na biba, ukitoa, sacrifice yourself. Don't go for easy, easy, easy go, easy come, easy come, easy go. Vijana wenzangu, wababu wenzangu, any human being learn to starve. Starve yourself. Jihurumie kwamba future nitakaaje. Lakini sasa unalazimisha, umeingia cult, umeingia nini, sababu umeona pia pressure, mpaka mna fake maisha, una fake life. Bwana, don't live somebody life, live your life. Sababu mimi niko Kawangware because I'm a comedian, siwezi sema eti naishi Kawangware. Bwana, nitawaambia naishi Kawangware Madiaba. Yes, but I know what I'm doing. Don't live because of somebody. Don't live because of people, fans nini. Ishi because maisha imekukubali. Hiyo ndio level uko nayo. Usilazimishe level kwa miba peke yake, usilazimishe. Kuna time yako, na kila binadamu akizaliwa Mungu amemtengea sehemu yake ya urithi. Kila mtu ako na urithi yake. Uwe chokora, uwe maskini, uwe mwendawazimu, uwe nani, Mungu ako na mali yako amekuwekea. Mahali Mungu ameweka ni kama G-spot ya mwanamke. Kutambua G-spot ya mwanamke lazima ukuwe na ufanisi, lazima uteseke, lazima uumie ndio umfikie. Lakini wao wanataka tu haraka, wale wa haraka haraka ndio maana wametengenezea hizi manini, hizi madawa za nyeki ya kulazimisha nyeki. Ndio maana mnalazimisha maisha, mnaingia makalti, mnaingia mafrimaso, hautaki kutafuta, hautaki kuumia. Bwana, lazima uumie. Ukiumia ndio utaenjoy maisha mpaka mwisho. Lakini wewe unataka za haraka, za bwerere, wewe ndio huko, wewe ndio utaki kutafuta. Ng'ang'ana, kuwa na bidii. Hapo ndio utakuja kudanganywa sababu ya haraka, sababu ya peer pressure, unakuja kudanganya na mapasta feki, wanakuambia leta hii, unaleta. Siku hizi mapasta wako kama waganga, baadhi yao hawana imani ya kukuponesha. We mwenyewe unataka vitu za haraka. Instead uende kanisa uombe na imani, Mungu atakubarikia siku moja. Umwambie pastor niombee, atakuombea. We mwenyewe uombe, kuwa na imani, muwe na imani moja. Unaenda kwa pastor anakuambia leta pesa fulani. Ukisikia mahali pastor anakuambia leta pesa fulani, toroka, huyo si pastor. Huyo anaomba pesa, aombi Mungu. Ana imani, imani yake ni ya pesa, si imani ya Biblia. Eti leta pesa fulani wakuombe, watakufilishisha, utabaki bila pesa, utalia hadi mwisho, sababu umezoea za bwerere, umezoea vitu za bure. Mimi nakupatia hii ushauri kwa bure, kwa free, lakini we mwenyewe umekaa hapo, hutaki kutafuta, unataka vitu za bure, unataka ikuje, nataka kuishi maisha ya fulani. Ndio maana saa hii wasichana hawana ndoa, hakuna ndoa vijana kwa vijana na wasichana, sababu ndoa anaona uko na nini, na ukifilisika ndio mwisho. Bwana akipata kazi wakati ana pesa, mko na ndoa. Akipata pesa na kutoroka. Bibi ako na wewe juu uko na pesa, ukiishiwa na kutoroka. Hakuna ndoa, hakuna uvumilivu. Miba isikufanye ujiingize kwa shida. Uende uchukue pikipiki ya loan instead utafute pesa, uende utafute boda ubebe customer. We yako kazi yako ni kunyang'anya masimu, kupiga watu ngeta. Ipo siku utapigwa risasi, na si soon na si karibu, ni hapa hapa saa hii. You will be shoot. Sababu unapenda vitu ya haraka. Haramu. Fuata chain, fuata maisha.
Hata ukifuatilia hao waria hawana maisha ya kusema ati haraka haraka, wana follow the chain kidogo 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 kidogo. Mwenzako huyo jirani yako mwenye unaona example ametajirika, alianza polepole. Ukifuata nyayo zake itashinda Nyayo Stadium. Maisha yake ni marefu, history yake ni kubwa, ni uwanja mkubwa. Lakini wewe sababu umeona amepata leo, wewe ndio umemwona leo, alikuwa zamani, wewe ndio umemwona leo. Uliza mzazi wake. Mpaka sasa imefika mpaka mandugu tumetengana sababu naona mwenzako, ndugu yako wa damu ametajirika. Unaona wivu mpaka mnamtenga kifamilia sababu ya wivu. Miba ya maisha, changamoto za maisha zisifanye ukaingia kwa activities zenye ni mbaya, activities za cult, za Illuminati, za Freemason. Fuata maisha, kila uko na time. Wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, you have time, you have your wealth, you are becoming rich in appropriate time. Si time ya kulazimisha. Na usiweke ahadi, usipewe ahadi feki. Mungu ako na time yako. Usidanganywe na mtu ati maisha inakuja tu haraka haraka. Hauna kazi unaambiwa ati utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri ukiwa na imani. Fuata chain ya maisha. Maisha ni history. TBT. Ukipewa TBT photo. Saa hii tunaweza ambiwa ukiangalia TBT photo za PK Peter Salasya itakupatia changamoto, itakupatia nguvu. Peter Salasya maisha yake imekuwa na changamoto, lakini kwa bidii yenye alikuwa nayo, kwa azimio alikuwa nayo, saa hii MP. Nyumba yake ukiona nyumba alikuwa anaishi, ndiye akaenda kwa hiyo bati, ndiye akakuja kwa hizi ghorofa amejenga. Ni bidii na ni imani. Angekuwa anataka maisha haraka angeingia cult pia. Ukiangalia maisha yenye Ruto amepitia na bibi yake Rachel, akajenga nyumba mpaka akajenga hii ya bati, ndiye akawa na hizi mali zote. Amepitia chain by chain. Ukiangalia maisha ya Raila, hata kama alizaliwa kwa utajiri, lakini amehakikisha anang'ang'ania kila mtu, anang'ang'ania plus maisha yake. Hakutaka maisha ya straight. Wewe unataka kuwa tu straight kama radi, utapigwa na radi ya maisha, utakufa kabla hujaenjoy maisha. Mungu ana sababu ya kukuwekea TBT, ndio kuwe na TBT photo. Lakini unataka vitu ya haramu haramu. Uliza watu haramu kama wanaishi maisha sawa. Wanaishi maisha wasiwasi, kila mtu anaishi kwa dirisha. Anatafutwa, atafutwa. Mtu ako na soja, mtu ako na police, mtu ako na private bouncer, mtu ako na bunduki licensed one, lakini bado hana imani na maisha yenye anaishi sababu ya vitu haramu. Lakini kama unaishi maisha yako bwana, you enjoy, unalala mpaka saa 2 444, hata katikati uamke, manake hauna wasiwasi kwa roho. Lakini unataka vitu za haraka haraka au nini nini, utakuja kuumia. Fuata maisha, ukuwe na TBT. Useme ukiweka picha zako, watu mwenye amekujua leo haizi amini kama ni wewe. Sasa hii tumepewa TBT photo za Kasipul akiwa mdogo mpaka sasa penye yako. Fuatilia TBT za hawa matajiri, utaona vile wako. Lakini wewe sababu unataka vitu za haraka, unataka vitu tamtamu. Tamtamu itakuletea ugonjwa na utakufa. Utakuwa na pressure, utakuwa na depression, utakufa. Weka bidii, tia bidii, fuata laini, fuata chain. Eti sababu umesoma uweze fanya kazi yote. Kazi haiwezi kutafuta. Na hiyo wacha nikwambie, soma, kusoma ni lazima. Kupata kazi is choice. Bidii itakufanya upate kazi yenye ulisomea. Lakini hauna bidii, unataka kukaa, unataka kutembea, kuzunguka, huwezi fanya kazi yenye ukusomea. You will regret. Fuata maisha vile iko, fuata chain. Maisha hapa dunia, hapa nje. Ukiwa shule unajigamba venye wewe ni mkubwa sana. Ukitoka shule unakuja to another field. Hii field inakuonyesha, inakucontrol. Remote ndio hii. Si wewe, wewe huna remote. Dunia ndio ina remote, itakucontrol. Maisha ni kutafuta pole pole.
Kuwa na imani, kuwa na subira kwa maisha, utaendelea. Dan Mwene, Busia County.